Bila shaka nitakushukuru kwa kuendelea kutazama Nyota TV, Nuru ya Nyota, awamu ya saa 3 usiku. Nimekuwa nikipata mapumziko mafupi ya kupunga angalau unyunyu tu, na kwa sasa nimerejea, na ni vyema pia nikukaribishe na kuelekeza hadi ukanda wa pwani, na haswa nikianza na kaunti ya Mombasa. Shirika la Kenya Alliance for Advancement of Children limeendeleza uhamasisho dhidi ya dhuluma za kijinsia katika kaunti ya Mombasa, huku wakiomba ujenzi wa kituo cha kushughulikia visa vya dhuluma za kijinsia. Mwanahabari wetu Pauline Mwango anaripoti taarifa hiyo.
Akizungumza mjini Mombasa wakati wa matembezi ya kuadhimisha mwanzo wa siku 16 za hamasa dhidi ya dhuluma za kijinsia, Megi Namadi Masika anayeongoza mradi wa She Leads ametoa wito wa kuanzishwa kwa kituo cha kushughulikia visa vya dhuluma za kijinsia eneo la Junda.
Lengo kuu ni kuweza kuhamasisha jamii iweze kupaza sauti za mtoto wa kisichana na kuhamasisha jamii kupaza sauti za watoto wa kisichana. Tunatumia jamii ya kinyumbani ama social culture, cultural community, tunatumia civil society ya mashirika ya kijamii na pia serikali. Kwa hivyo tunasema wasichana waweze kuhamasishwa, mambo ya GBV julikane, tuwe na center ya GBV hapa Junda, eh? Wasichana waweze kupata opportunities za kupata mambo ya sexual reproductive health rights.
Kauli yake imeungwa mkono na mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Timothy Ekesa.
Kwamba wasichana katika hii siku 16 watakuwa wakihamasisha wenzao, sio tu kutembea hivi. Hii kutembea ilikuwa mwanzo tu, lakini kuanzia saa hii mpaka tarehe 10 kutakuwa na mambo mengi ambayo watakuwa wanafanya katika huu mji. So tunatarajia kuona mabadiliko, tunatarajia kuona watu wengi ambao wanaunga mkono mambo ya wasichana na women, na pia tunatarajia hata kuona watu wa media pia mkiwa mna focus kwa mambo ya kuweza kuwezesha wasichana katika kupata haki zao.
Kwa upande wake, mshirikishi wa shirika la Defense for Children kutoka Netherlands Lisoti Blimin ametoa wito kwa serikali kuhakikisha kuwa sera zinazozingatia masuala ya haki za wasichana zinatekelezwa kikamilifu.
So one of the aim of She Leads is indeed an increased sustained influence of the girls, young women on decision making, on transforming gender norms. So to change the norms that it's becoming more normal, norms normal, that the girls are listened to, and also that it's not only listened to but also acted upon. So that is then my message to the government: listen to the girls and take their message into their policy and their laws.
Mshirikishi wa mradi wa Girls Near Women kaunti ya Mombasa, Kezia Tsuma pamoja na Fadhila Juma wamewataka wasichana kujitokeza na kusema wanapodhulumiwa ili wapate usaidizi. Aidha, wamewahimiza kujiunga na shirika hilo huku wakitaka jamii kumpa nafasi mtoto wa kike ili kujiendeleza.
Junda kumekuwa na so many cases za gender based violence, sana sana the sexual violence na physical violence kwa wasichana. So tukaamua we come up with it kujaribu kueleza community that hiyo kitu si kawaida, kwa sababu tukiangalia hivi imekuwa normalized, ni kama ni kitu ya kawaida.
Chenye naweza ambia wasichana wajitume na pia wajiunge na mashirika. Mashirika ni mengi yenye yanatetea haki za watoto. Ukiona umedhulumika, sema, usikae pale nyumbani. Unajua ukikaa nyumbani hakuna mwenye atajua kitu umefanyiwa.
Hata hivyo, baadhi ya wazee katika mradi huo wakiongozwa na Francis Charo wameahidi kushirikiana wasichana hao ili kuhakikisha wanasaidika.
Sisi wenyewe tumechukua time yetu pia kuhamasisha hao wanaume wengine na wanawake wengine ambao sometimes waga wanafinyilia hao wasichana. Currently tumejaribu ku involve karibu kila sekta angalau tuone tunaweza kumove na wasichana.
Mimi kama Saitoti, wasichana ambao nimewatafuta kwenda kwa macollege niko na zaidi ya wasichana 16 kwa saa hii ambao wanaendelea vizuri, na pia nimewashukuru kwa sababu hawaja drop down hapo. Ndio pia mimi nashukuru wameniinua.
Nikiripotia runinga Nyota kutoka kaunti ya Mombasa.
Asante Pauline kwa kuisoma taarifa hiyo. Nasalia katika ukanda wa pwani kwamba taasisi ya utafiti wa kilimo na ufugaji nchini